Kama unakumbuka siku ya juzi, yani Septemba 4, nilikupatia taarifa kuhusu shambulio kubwa la makombora ya Urusi huko mji wa Poltava nchini Ukraini, ambapo siku ya awali kabisa takribani raia 51 waliripotiwa kufariki dunia na wengine 271 walikuwa majeruhi wakiwa wamelazwa hospitalini kwa ajili pia ya matibabu zaidi. Sasa pia kwa mujibu wa ripoti ya leo imeeleza kwamba shughuli za kutafuta na kuokoa tayari zimekamilika, hivyo pia huduma ya dharura kutoka jimbo la Ukraini imeweza kutoa hitimisho la maafa katika shambulio hilo. Hivyo pia utaweza kusikia hapa hapa undani wa taarifa hiyo. Pia jana asubuhi kabisa majira ya saa 3 nilikupatia taarifa kuhusu nchi ya Belarusi kushambulia ndege za Urusi, ambapo ilisemekana ya kwamba ndege hizo zilikiuka anga na kuingia katika nchi hiyo ya Belarusi, ambapo nchi hiyo pia iliweza kushambulia ndege hizo, lakini pia ripoti ikawa bado haijathibitishwa kutoka mamlaka husika huko nchini Belarus, lakini pia nchini Urusi, ila tu vyombo vya habari kutoka Ukraini kupitia jeshi la anga iliweza kuripoti juu ya taarifa hiyo. Hivyo pia utasikia undani wa taarifa ya Belarus imesemaje kuhusu taarifa ya kushambulia ndege hizo za Urusi. Karibu sana katika undani wa ripoti hizi, na pia unaweza ukajiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko nimekuwa nikiweka habari, video au matukio ya moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele au kutoka sehemu husika ambako pia shambulio linakuwa limefanyika. Hivyo sasa unaweza kujiunga na huduma hii ya kupata matukio kupitia grupu la WhatsApp kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kama kifurushi ambacho pia kitakuwezesha kupata habari matukio hayo kwa muda wa wiki moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Karibu sana JMTV, wabariki zaidi kimataifa. Huduma ya dharura ya jimbo la Ukraini imeripoti ya kwamba shughuli za kutafuta na kuokoa kwenye eneo la shambulio la makombora ya Urusi kwenye mji wa Poltava zilimalizika mnamo Septemba 5, yani siku ya Alhamisi ya mwaka huu, ambapo shambulio hilo la Urusi imeelezwa kwamba limepelekea takriban raia 55 kufariki dunia na wengine 328 wamebaki wakiwa majeruhi kulingana na ripoti hiyo, ambapo pia imesema kwamba miili ya wahanga hao waliofariki imetambulika kwa ndugu. Imesema hivyo huduma ya dharura kutoka huko nchini Ukraine. Urusi ilirusha makombora mawili ya balistiki dhidi ya mji huo mnamo Septemba 3, ikipiga taasisi ya mawasiliano ya kijeshi na kituo jirani cha matibabu, ambapo jengo la taasisi ya elimu liliharibiwa na makombora hayo. Hakukuwa na sherehe wala matukio mengine karibu na taasisi ya kijeshi wakati wa shambulio la Urusi. Dmytro Lazutkin, ambaye ni msemaji wa Wizara ya Ulinzi, alisema kwenye runinga ya taifa baada tu ya shambulio hilo la makombora ya Urusi huko Poltava nchini Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky alisema kuwa makombora hayo yaliruka dakika 3 tu kabla ya kupiga majengo na kuwapa watu muda mdogo wa kujificha ndani ya makazi. Tunaamini ya kuwa wengi walijeruhiwa au kuuawa walipokuwa wakikimbilia makao ya kuhifadhi mabomu, hivyo waliitikia haraka, lakini hawakufanikiwa kujiokoa, Zelensky alisema hivyo. Mashambulizi ya Urusi yamezidi kulenga vituo vya elimu mwaka wa shule ulipoanza nchini Ukraini, yakipiga baadhi ya maeneo hasa huko mkoa wa Sumy, Lviv na Kryvyi Rih usiku kucha mnamo Septemba 4 ya mwaka 2024. Na pia kuhusu taarifa ya Belarusi kushambulia ndege za Urusi, imeripotiwa ya kwamba jeshi la Belarusi limethibitisha kutungua ndege zisizo na rubani mapema mnamo Septemba 5, muda mfupi baada ya kundi la kufuatilia la Belarusi Hajuni kuripoti ya kuwa Urusi ilirusha ndege mbili za mashambulizi zisizo na rubani, ambapo ndege hizo pia zimekuwa zikikiuka anga. Sio kwamba Urusi inakuwa inaishambulia Belarus, lakini zinakuwa zinakiuka anga, hivyo pia nchi hiyo Ilichukua maamuzi ya kuzishambulia ndege hizo licha makatazo mengi kutoka NATO. Kwa mujibu wa Belarusi Hajun, ndege hizo zisizo na rubani zilidunguliwa karibu na mji wa Homeli ulioko karibu kilomita 35 kutoka mpakani na Chernihiv Oblast mwa Ukraine. Tahadhari ya hewa ilikuwa hai huko Chernihiv Oblast kutoka majira ya saa 11 jioni mnamo Septemba 4, lakini pia majira ya saa 10 usiku Septemba 5 kutokana na tishio la ndege zisizo na rubani za Urusi. Belarusi imerekodi ukiukaji wa anga wa mpaka wa jimbo lake ukidhaniwa na magari yasiyokuwa na abiria. Sergei Frolov, ambaye ni mkuu wa kikosi cha jumla na naibu kamanda wa kwanza wa jeshi la anga, alisema katika taarifa hiyo. Kutokana na vitendo vya wakati muafaka vya vikosi vya ulinzi dhidi ya ndege wote wakiukwaji wa sheria, Sergei alidai na kuongeza kuwa mamlaka zinafanya uchunguzi zaidi juu ya tukio hilo. Mtawala wa Belarusi wa kuitwa Alexander Lukashenko alidai mnamo Agasti 9 ya kwamba ndege kadhaa zisizo na rubani za Ukraini zilidunguliwa na Belarus na kulitaja tukio hilo kama uchokozi wa Ukraini, ambapo Belarusi hajuni ilisema madai hayo siyo ya kweli na kwamba hakuna ndege zisizo na rubani za Ukraini ambazo zimegunduliwa, ambapo kwa mujibu wa Belarusi hajuni kumekuwa na visa vingi vya ndege zisizo na rubani aina ya Shahedi kutoka Urusi zinazoruka kwenda hadi Belarus katika wiki za hivi karibuni. Takribani ndege sita zisizo na rubani za Urusi zimeripotiwa kuingia katika anga ya Belarus wakati wa shambulio la halaiki la karibuni dhidi ya Ukraine mnamo Agasti 26, ambapo pia Minsk haijawahi kukuza pingamizi kwa Moscow kwani ni mshirika wake muhimu juu ya matukio yaliyoripotiwa. Mwisho wa ripoti hii, na asante sana kwa muda wako, na pia unaweza ukajiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari na karibu sana JMTV kwa ripoti za leo Septemba 6 ya mwaka 2024.